لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. Wa in minkum illa wariduha, wala hakuna yeyote kati yenu ila ataifikia Jahannam. Kana ala rabbika hatman maqdiya, ndio wajibu juu ya Mola wako uliokwisha hukumiwa. Thumma nunajji alladhina ittaqaw, kisha tutawaokoa wale wamchao Mwenyezi Mungu. Wanadharu dhalimina fiha jafiya, na tutawaacha wadhalim humo wakiangukia magoti. Mtu anaweza kadhani baada ya kuzisoma aya hizi kwamba pengine inawezekana mradi wake ni kwamba watu wote itabidi kwanza wapitie Jahannam, halafu baadaye ndio waelekee peponi, kutokana na mpangilio wenyewe wa aya umevyokaa, kwa sababu anasema wa in minkum illa wariduha, wala hakuna yeyote kati yenu ila ataifikia Jahannam. Thumma nunajji alladhina taqaw, kisha tutawaokoa wale wamchao Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mara moja kama ukitazama kwa juu juu unaweza ukapata taswira hii kwamba mradi wa aya hii ni kwamba binadamu wote itabidi kwanza wapitie Jahannam, halafu ndipo watatolewa wale waliomcha Mwenyezi Mungu, na wale ambao walikataa kumcha Mwenyezi Mungu wataachwa humo humo wakiangukia magoti. Lakini tafsiri hii haiwezi kuwa sahihi kwa sababu itakuwa imepingana na aya nyingine za Qur'ani tukufu. Na Mwenyezi Mungu kuhusiana na Qur'ani tukufu ameeleza wazi kabisa kwamba hutokuta ikhtilafu ndani yake, kwa sababu ni kitabu ambacho kimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Anasema Mwenyezi Mungu, afala yatadabbaruna alquran, hivyo hawa hawaitafakari Qur'an. Awalau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira, lau kama ingekuwa imetoka kwa mwingine min ghairi ya Mwenyezi Mungu, basi ndani yake ungekuta ikhtilafu nyingi. Ungekuta aya hii inapingana na aya ile, aya hii inapingana na aya ile, kama ingekuwa haikutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini maadam imetoka kwa Mwenyezi Mungu, basi hutokuta ikhtilafu yoyote ambayo itakayopatikana ndani yake. Sasa kuna aya nyingine ya sura Anbiya aya 102 na 103. Hii aya inapinga wazo la kwamba siku ya Kiyama watu wote itabidi waende Jahannam kwanza, alafu watolee wale watu wema ndio waende peponi. Kwa sababu katika aya hii ya sura Anbiya Mwenyezi Mungu anasema kwamba innal ladhina sabaqat lahum minna alhusna, hakika hao ambao wema wetu ulitangulia kufika kwao, ulaika anha mubaduna, hao ndio watakaowekwa mbali nayo hiyo Jahannam, yani watakuwa mbali kabisa na Jahannam. La yasmauna hasisaha, hawatosikia hata mvumo wake.
Kwa hiyo aya inatuonyesha kwamba wale wacha Mungu sawa sawa ni kwamba hawatasikia hata mvumo wa Jahannam. Kwa hiyo kama mtu atakuwa kwanza amepelekwa Jahannam halafu ndio atolewe mle na kupelekwa peponi, basi hapo lazima atasikia mvumo wake, bali hautosema kwamba huyo yuko mbali, utasema kwamba yupo karibu. Kwa hiyo hii aya inatuthibitishia wazi kabisa kwamba hii aya ya sura Maryam si mradi wake huo kwamba siku ya Kiyama watu wote itabidi waende Jahannam kwanza halafu ndio baadaye waende peponi. Sasa mradi wake ni nini? Kwa sababu kwa dhahiri inaonekana ndio hivyo. Sasa Qur'ani inatakiwa ikusome kwa kumtafakari. Lazima uitafakari Qur'ani ili uweze kuelewa kuna maana gani ambazo zimejificha humo ndani. Tunapofungua sura Ar-Rahman aya 47 tunakuta Mwenyezi Mungu anatueleza kwamba waliman khafa maqama rabbihi jannatani, na mwenye kuogopa makamu ya Mola wake atapata pepo mbili. Pepo mbili ni nini mradi wake? Mradi wake ni kwamba atapata pepo ya hapa duniani na atapata pepo ya akhera pia. Pepo ya duniani ni kwamba atapata utulivu wa moyo, hatakuwa na usumbufu wa moyo, atapata radhi za Mwenyezi Mungu, atapata mawasiliano na Mwenyezi Mungu, maombi yake yatakuwa nakubaliwa na Mwenyezi Mungu, atakuwa akiongea na Mwenyezi Mungu. Na hii imetokea kwa wengi sana hapa duniani kwamba amekuwa akiongea na Mwenyezi Mungu na kufahamishwa habari kadhaa kutoka kwa Mwenyezi Mungu kutokana na uchamungu wao. Kwa hiyo hizi ni jannati ambazo mtu toka hapa hapa anafahamu kabisa kwamba maadamu mimi nimepata fursa ya kuwasiliana na Mwenyezi Mungu kwa hali ya mapenzi hapa hapa duniani, basi hali hiyo hiyo itakuwepo kwa akhera, nitakuwa sina hofu na kwamba napata utulivu na Mwenyezi Mungu anakuwa ndio mwenye kuangalia hali zao. Sasa kama kuna pepo mbili ya hapa duniani na akhera, basi jahannam pia lazima ziwepo mbili. Jahannam ya mfano ambayo inapatikana hapa hapa duniani na jahannam nyingine ambayo ndio yenyewe ya asili ya huku akhera, ambayo baada kufariki. Sasa tunapotazama hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam tunakuta kwamba kwa hakika hata homa imeitwa kuwa ni moto wa hapa duniani. Kuna kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayopatikana katika kitabu cha Tahdhibu Tahdhib na Tabari kwa hawala za Qurtubi. Yani Qurtubi amechukua hawala za Tahdhibu Tahdhib na Tabari. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kuwa Mwenyezi Mungu anasema kuhusiana na homa kwamba nari usallituha ala abdil mu'min litakuna hadhahu minan nar. Anasema kwamba homa ni moto wangu nimeumwekea mja wangu mwaminio ili iwe hisa yake ya moto hapa duniani badala ya akhera. Halafu kuna kauli nyingine tena anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alhumma hadhul mu'mini minan nar, kwamba homa ni sehemu ya moto wa mwaminio. Ni kwamba anapopata homa hapa, basi ni kwamba hiyo inakuwa ni sababu, matatizo yote anayopata mwaminio hapa duniani inakuwa ni sababu ya kufutiwa kwake madhambi. Sasa kwa hakika hizi ndizo jahannam ambazo zapatikana hapa duniani. Matatizo ambayo mwaminio huwa anapata hapa duniani kwa sababu ya imani yake, pia zote zinaweza kuwa ni sehemu ya jahannam za matatizo haya. Tunaona wazi kabisa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na manabii pia waliopita kabla yake, wakina Isa bin Maryam, wakina Musa na kadhalika, ni kwamba walipata matatizo makubwa sana ambayo Mwenyezi Mungu ameita kwamba hiyo ni mitihani. Unapokuwa mwaminio ni lazima upitie katika mitihani kama hiyo. Anasema Mwenyezi Mungu, wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi waljui wa naqsin min alamwali wal anfusi wathamarat, kwamba tutakujaribuni kwa mambo ya hofu, njaa, upungufu wa mali na nafsi na matunda. Kwa hiyo hii ni mitihani ambayo mwaminio wanapata. Waaminio wanakosa mali, kosa matunda na nini na kadhalika, unapata njaa na kadhalika. Lakini haina maana kwamba mwaminio tu ndo anapata taabu hizi. Hata wale ambao sio waaminio Pia wanapata matatizo, wanapata njaa, wanapata shida, wanapata kila aina matatizo na kadhalika. Sasa hizi ndizo jahannam ambazo imeelezwa hapo, wa in minkum illa wariduha, wala hakuna yeyote kati yenu ila ataifikia jahannam. Tunaona wazi kabisa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kudai matangazo yake ni namna gani upinzani aliopata kutoka kwa watu, ikawa wanamtilia miba katika njia alizokuwa akipita, wanamtupia takataka. Wakina Abu Jahal wanachukua utumbo ulioangamia na kumvika Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anasujudu na kumwekea juu yake, ikawa vigumu, anashindwa hata kunani kunyanyuka. Kila aina ya msingiziaji wakawa wanamtumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamsema mchawi na kadhalika. Hata kuna tukio fulani kule Madina, ni kwamba kulikuwa na mama mmoja safari fulani alikuwa anaonekana kama anahama na mzigo mkubwa sana, yani kafungasha vyombo vyake vyote. Sasa mara akamwona mtu mmoja, mtu mzuri, mstaarab, mwenye heshima, akamwambia, mama, vipi, lete nikusaidie mzigo huu. Basi akamwambia, asante mwanangu. Basi akamsaidia, akawa anampeleka. Sasa walipokuwa wanakwenda, yule bibi kizee anamwambia yule bwana, mwanangu, wewe unaonekana ni mtu mzuri sana, mstaarab, mwenye heshima, mwenye mapenzi, mwenye adabu, lakini mimi ninakupa nasaha ya jambo fulani. Ni kwamba hapa Madina ametokea mchawi mmoja anaitwa Muhammad. Mchawi huyo bwana ana maneno ya ajabu, anawaroga watu wanaacha dini za baba zao, wanafuata dini yake mpya hiyo ambayo ameianzisha, na ameleta mtafaruku mkubwa sana. Kwa hiyo mwanangu, tafadhali ninakusihi sana, jiepushe kabisa na huyo mtu. Mimi unaona ninahama hapa kwa sababu ya kumwogopa huyo mtu. Yule kijana bwana akawa anamsikiliza, basi akafika mpaka kule anapokwenda, sema, lo, mwanangu, asante sana, nashukuru sana kwa msaada wako. Lakini baadaye asema, lakini mwanangu, umenisaidia sana, unaonekana, lakini huwezi ukanifahamisha wewe ni nani? Angalau jina lako nikujue. Akasema, mama, mimi ndio yule yule Muhammad ambaye unamkimbia. Aliposikia hivyo akasema, kwa hakika kama ni hivyo, kama wewe ndio Muhammad, basi ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ninashuhudia kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, na ninashuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sababu hulka zile zilimwathiri sana, lakini mwanzoni alikuwa amepata taswira kwamba huyu ni mchawi. Sasa mtu unaitwa mchawi na kadhalika, unapigwa, unauawa. Hii ni aina fulani ya jahannam ambayo waaminio huwa wanapita, lakini haina maana kwamba wasiokuwa waaminio pia hawapigwi, hawapati matatizo, hawaitwi wachawi na kadhalika. Sasa mwaminio kwake inakuwa ni mtihani, na yule ambaye si mwaminio inakuwa ni adhabu. Sasa tofauti za hawa wawili, ndio maana Mwenyezi Mungu anasema katika aya, wa in minkum illa wariduha, basi hakuna yeyote kati yenu isipokuwa atapitia hiyo jahannam. Yani waaminio watapita katika matatizo jahannam za hapa duniani, na hali kadhalika wale wasioamini watapita katika jahannam zile za hapa duniani. Kana ala rabbika hatman maqdiya, ndio wajibu juu ya Mola wako uliokwisha hukumiwa. Thumma nunaji alladhina taqaw, kisha tutawaokoa wale wamchao Mwenyezi Mungu. Wanadharu dhalimina fiha jithiya, na tutawacha wadhalimu humo wakiangukia magoti. Mradi wake ni kwamba siku ya Kiyama hizi adhabu au tuseme jahannam hii ambayo wameipata wote kwa hakika, matatizo haya duniani wameyapata waaminio na wasioamini, lakini siku ya Kiyama wale waaminio wanasema thumma nunaji alladhina taqaw, tutawaokoa wale wamchao Mwenyezi Mungu na tutawacha wale walio dhulumu wakiangukia magoti. Ni kwamba wao hawatapata nguvu za kusimama, miguu yao haitakuwa na nguvu ya kusimama ili kuepuka jahannam ile. Kama vile walivyoingia katika jahannam hii, basi itaendelea ile jahannam. Huku hakika ndiyo mradi wa aya hii. Na tunaposoma katika Jamiul Bayan tunakuta kwamba hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alielewa hivi, kwa sababu alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja kwamba hakuna sahaba hata mmoja aliyekuwepo Badr na Hudaibia atakayeingia motoni. Yani wale masahaba walikuwepo katika vita vya Badr na kule sehemu ya Hudaibia ilipofanya mkataba, hakuna hata mmoja atakayeingia peponi. Hadhrat Hafsa ambaye alikuwa ni mkewe radhiallahu ta'ala anha akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, Wa aina qaulullahi ta'ala wa in minkum illa wariduha, asema imeenda wapi kauli ya Mwenyezi Mungu kuwa hakuna yote kati yenu ile ataifikia Jahannam? Kwa hiyo inaonekana hapa Hadhrat Hafsa yeye pia alikuwa akielewa hivi kwamba kila mtu lazima afike Jahannam ya huko baada ya akhira. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema basi ma asema imeenda wapi ile aya isemayo kisha tutawaokoa wale wamchao Mwenyezi Mungu? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuelewa kama vile alivyoelewa Hadhrat Hafsa, bali ameelewa kwamba wako wengine ambao hawatopitia huko. Na ukichanganya na hii sura ya Al-Anbiya ambapo Mwenyezi Mungu anasema kabisa kwamba hawatausikia hata mvumo wake wale watu wa Mungu, basi naeleweka wazi kabisa kwamba hii hapa ile Jahannam imeelezwa hapa ni nyingine tofauti kabisa na ile ambayo inadhaniwa kwamba ni ya siku ya Kiyama. Halafu kuna sura Zumar. Hii pia inatuthibitishia kwamba kwa hakika wale ambao watakaokwenda Jahannam na wale watakaokwenda peponi, hawa watakuwa ni makundi mawili tofauti. Mwenyezi Mungu anasema wasika alladhina kafaru ila jahannama zumra, na waliokufuru watapelekwa kwenye Jahannam makundi makundi. Kwa hiyo hili ni kundi moja, watu wa aina fulani wanapelekwa makundi makundi Jahannam. Hakuna sehemu yote ambayo inaonyesha kwamba wao watakuwa pamoja. Hatta idha jauha futihat abwabuha, mpaka watakapoifikia itafunguliwa milango yake. Kwa hiyo hapo inaelezwa kundi la wale watu ambao watakaokuwa wamepelekwa Jahannam. Aya inayofuatia inasema wasika alladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumra, na waliomcha Mola wao watapelekwa peponi vikundi vikundi. Hatta idha jauha wa futihat abwabuha, mpaka watakapoifikia na milango yake itafunguliwa. Waqala lahum khazanatuha, na walinzi wake watawaambia salamun alaikum, amani juu yenu, tibtum, furahini, fadkhuluha khalidin, basi ingieni humo mkakae milele. Kwa hiyo hapo tunaona makundi mawili. Aya hii ya sura Az-Zumar kuanzia aya 72 inatueleza wazi kabisa kwamba kutakuwa na makundi ambao moja kwa moja directly wao watakwenda Jahannam, na kuna makundi mengine directly ambao wao moja kwa moja watakuwa wanakwenda peponi. Na huko tunaambiwa nini? Wale walinzi wa ile milango ya peponi watawaambia salamun alaikum. Katika darasa fulani iliyopita nilielezea umuhimu wa salamu alaikum. Hapa tunaonyesha kwamba hii pia ni salamu ya watu wa peponi, kwamba wale watu wa peponi watasalimiwa kwa salamu alaikum, na hapa tunaona wazi kabisa kwamba hili ni nani. Kwa hiyo huu ndio uhakika wa mambo kwamba wale ambao wamemcha Mwenyezi Mungu barabara hawatakuwa na haja ya kwenda Jahannam kupitia kwanza Jahannam huko siku ya Jahannam. Imeelezwa hapa katika sura hii ni kwamba yale matatizo ambayo wanayapata hapa, mitihani ambayo wanaipata hapa hapa duniani, na yule ambaye anaipata Jahannam kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi matokeo yake ni kwamba Jahannam ile inageuka kuwa ni pepo kwake, anapata utulivu hapa hapa duniani, na pia anapokwenda akhera anaipata pepo Mwenyezi Mungu. Lakini yule ambaye anachukua Jahannam kwa ajili ya matashi ya nafsi yake, basi huyo kwa hakika inakuwa ni adhabu kwake. Kwa hiyo inaendelea Jahannam hapa hapa duniani na mpaka huko akhera pia anaendelea na Jahannam hii. Kwa hiyo huu ndio uhakika wa mambo hayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.